Amefika huyu mheshimiwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole pole bwana.
Umenikosea.
Hii traffic ya Nyali bwana.
Uko Nyali? Umeamkia huko?
Nimeamkia huko. Nimeamka alhamdulillah. Kuamkia wapi wala wapi si la msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu ameniamsha.
Mwenyezi Mungu amekuamsha. Sasa kwanza tunaanza na hapo, utatulipa faini yetu ya sisi kuimba hapa, hiyo tayari kodi utalipa.
Sawa.
Basi tunaanzia hapo. So
Kodi ya mapato ama kodi ya biashara?
kodi ya sisi kuimba hapa, seneta yuaja.
Kodi ya kuchelewa.
Seneta yuaja.
Sawa, asante. Chelewa ufike. Waswahili wasema chelewa ufike.
Oh, umetuanzia na kawio ufike. Haya, Shamsa, the honors. Yeah.
All right, so our guest that we've been waiting for is finally here with us on studio, and we will be diving into the issues that matter, from land that we stand on to the oceans that are sustaining us. So joining us in studio is a man who wears very many hats, one of them being he's a seasoned legal mind. He's also the chairperson of the Senate Committee on Lands and Environment and a two-time defender of the interests of the people of Mombasa in the Senate. Please help me welcome the Honorable Senator Mohamed Faki Mwinyihaji. Karibu sana.
Thank you, thank you. First of all, my sincere apologies for arriving late. I had an assignment which I was supposed to do in Nyali very early in the morning. It delayed a bit, and then I was caught up with the traffic. So my sincere apologies to both of you in the studio and the rest of the audience out there.
Okay.
Yeah, thank you very much for this invitation. As my sister has said, my name's Mohamed Faki Mwinyihaji, second term senator for the great county of Mombasa. I was privileged in this second term to be elected as chair of the Lands, Environment and Natural Resources Committee of the Senate. This is a committee with a very wide mandate. It covers environment, it covers climate change, it covers water, it covers the issues of land and many other issues. It is one of the committees with a very wide mandate. So apart from that, I also serve in the Senate Finance and Budget Committee. I also serve in the Delegated Legislation Committee of the Senate, which deals with the regulations, rules which are made by the executive and then sent to Parliament for approval.
Okay.
So I'm in the committee that consider the approvals before we recommend to the Senate as to whether we approve or not approve.
Not approved. Sawa. Ni utambulisho mzuri. So tunaanza na vile vyeo ambao kwamba wewe uko navyo. Pwani hii sote tunajua Mombasa haijaachwa nje. Swala la ardhi ni swala tata hapa Mombasa. Eneo bunge la Kisauni chungu nzima, eneo bunge la Nyali chungu nzima, Ukulikoni kidogo ndio kama ambaye kumepungua, lakini Changamwe na Jomvu sote tunajua at least Mvita kama ambaye hakuna. Lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi katika bunge la Senate. Kuna wakati hapa rais alikuja akazungumza, akatoa ahadi ya 1.5 billion kwenye sikukuu ya kitaifa akiwa Kwale, na watu wakapendekezwa kwamba watafanyia kazi spika wa bunge lenu ambaye ni Mheshimiwa Amason Kingi na mawaziri wawili ambaye ni Hassan Joho na mwenzake Salim Mvurya.
Mvurya.
Huo mchakato umefikia wapi? Wewe ni kiongozi mojawapo ya hao viongozi na wewe ni mwenyekiti haswa mwenye dhamana ya ardhi nchini.
Ndio. Ndio, kwanza kabisa niruhusu nizungumzie masuala ya ardhi kimsingi, yani yale matatizo ambayo tuko nayo ya ardhi, kwamba kuna matatizo mara mbili. Tatizo la kwanza ni lile ambalo watu wameingia katika shamba ya mtu bila ya ruhusa yake na wakajenga, ushaona, na hiyo iko sana sehemu za Kisauni, sehemu za Kilifi, sehemu za Changamwe, sehemu za Jomvu, ushaona. Wale ni squatters.
Completely wale ni squatter kwa sababu wameingia bila ya idhini ya mtu. Na mara nyingi wakishaingia namna ile, so, jambo la pili ambalo hufanya huenda kotini, wakasema kwamba sisi tumekaa hapa miaka 12, kwa hivyo tuomba koti itupe adverse possession. Ushaona? Sasa wale wengi wakishindwa na hiyo adverse possession, kwa sababu wengi wameuziwa. Ushaona, mtu wakiingia tu watu wanaanza kuuza. Ushaona, nauza wanauza, then watumie ile pesa kwenda nayo kotini. Wakishindwa kesi wanawaacha wale waliojenga pale kama mayatima. Ushaona? Hiyo ni one of the problems. Ya pili ni wale ambao wanalipa ground rent. Mimi nimekuja kwako, naomba sehemu ya kujenga nyumba, nimepewa, nimelipa premium ama mkate wanavyoita, alafu nalipa kila mwezi. Ushaona? Sasa shida ya hapo ni kuwa wale wenye ardhi mara nyingi huongeza kodi kiholela. Aweza kuamka tu akasema kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu mtalipa shilingi 1,000 kutoka shilingi 300. Na ukiangalia the economics, it is justified kwa sababu shilingi 300 kwa mwezi, wewe mwenye nyumba labda umekodisha, you are making about 15 20,000 per month, it is not much. Lakini ile the frequency of the increases and the amount of the increases is not really justified.
It's not adding up.
Ushanielewa? Hao ni wengine. Shida ya hao ni kuwa ule mkataba ambao tuko nao mimi na yule mwenye shamba, it is not a legally recognized document. Kwa hivyo nao najenga nyumba, kama siku hizo wanajenga zile nyumba za kisasa, unaweza kujenga bed sitters, self contained na nini, ushaona? Lakini sasa mimi sina document yote apart from the building plan ya kuonesha kwamba ninamiliki ile nyumba. Sasa hii ya kwanza ndio ambayo serikali needs to address urgently, kwa sababu wengi wale ambao wanapoteza zile kesi, once you lose the case, the court issues eviction orders. Ushaona? Ni kweli mwaka jana tulikwenda State House na rais akasema atatatua hilo tatizo, akasema kwamba ata set aside 1.5 billion ya kununua hizo ardhi, na alipokuja Kwale alitangaza hivyo, lakini mbali na matangazo there has been no progress.
Whose problem is that?
Problem ni ya serikali kwa sababu pesa hazijawekwa.
Lakini nyinyi baadhi ya viongozi wa nyinyi wa pwani hapa mlikaa vikao vyenu vya kuvutana kamba
Ndio, tulikaa vikao, tukapendekeza zile ardhi ambazo zina umuhimu zaidi, ushaona, na tukazipeleka. Magavana wakaitwa Kilifi, sorry, samahani, Malindi, ambapo walikutana na Waziri Joho, wakakutana na Waziri Mvurya alikuwa hayuko, lakini alituma mwakilishi.
Mvurya.
Kingi alikuwako, na Kingi akapewa hizo stakabadhi kwamba hizi ndio ambazo ardhi ni muhimu.
Hizo ardhi muhimu ni wapi na wapi?
Sisi kwa kusema ukweli hatukujua ni zipi, kwa sababu sisi kama wabunge na maseneta tulitoa zile mapendekezo yetu. Tuliambiwa tupeleke mapendekezo kwa magavana.
Wewe ulipeleka mapendekezo gani?
Sisi tulipeleka mapendekezo ya ardhi sehemu za Junda, ardhi sehemu za Jomvu na ardhi sehemu ya Changamwe kwa kuanzia, kwa sababu tuliambiwa hiyo 1.5 billion haiwezi kufidia kila kitu. Lakini kwa kuanzia kwa mwaka huu tutaanza na hiyo 1.5 billion. Tukakubali kwa sababu tunajua kwamba serikali ina mambo mengi, ushaona. Kwa hivyo tukapeleka majina zile ardhi ambazo tutataka, na magavana wakachukua wakazipeleka katika mkutano huko Malindi.
So inakuwaje kwamba hamjui kilichopo ndani?
Kwa sababu baada ya kupeana hizo kwa magavana hatukuitwa tena, tukaambiwa sasa serikali imechagua 1, 2, 3, 4.
Magavana wapi hao? Hawa wetu hapa pwani?
Gavana wetu wa pwani ndio.
Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Lamu.
Mombasa, Kilifi, Kwale, Sehemu hizo zilikuwa ni hizi Tatu pekee.
Sehemu tatu tu, kaunti tatu. Mombasa, Kilifi, Na Kwale.
Mombasa, Kilifi na Kwale. Ndio.
Hizo ndizo zilizopewa kipaumbele.
Ndio.
Hao wengine haya tuache. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la Seneti. Magavana wewe ndio unayowaangalia. Unashindwaje kujua kwamba walipitisha hiki hiki na kile?
Kwa sababu masuala hayo kwanza hayakupitia kwa komiti yetu. Unajua swala lolote ambalo tulijadili sisi kama komiti, Kwanza huwa limezungumzwa katika plenary ya Senate. Ushanielewa? Baada ya kuzungumzwa pale, speaker anatoa maelezo kwamba hilo swala lipelekwe katika kamati husika. Alafu linakuja kwenye kamati yetu husika, ndio sasa tunamuita kama ni waziri, tunamuita kama ni governor kuja kujieleza kuhusiana na masuala yale, na baadaye tuna report.
Magavana ni watatu, maseneta ni watatu. Wabunge ni kwenye hizo kaunti tatu, tuna 6 hapa, tuna 4 huku, tuna 7 kule. 13 na 4, 17. Na nyinyi watatu au ni 20. Mnashindwa kuwafumua hawa, kuambia kwamba hiyo iliyoko kwenye hiyo bahasha ni nini? Hawa ni watu wetu waliotuweka sisi madarakani.
Hatujashindwa na tumesukuma, si kwamba hata tumenyamaza.
Basi hamjajua mpaka sasa.
Tumesukuma kwa sababu wale pia walipeleka kwa wizara. Ushaelewa?
Wizara ambayo inafaa ije kwenye bunge lenu
Wizara ambayo inafaa ije katika bunge ndio haijakuja kwa sababu masuala ya fedha, ngoja kwa masuala ya fedha ni masuala ambayo kwanza walisema waliweka katika ile previous budget ambayo ilipofika mwisho wa mwaka ikawa pesa hazikupatikana.
haijakuja. Hamjaisummon. Yes. Okay.
Ushaelewa?
Ndio.
Hiyo ni budget ya 2024 2025.
2025. Yes.
Kwa hivyo wakasema wataweka kwenye budget ya 2025 2026.
26.
Na kweli tulipoona budget iliposomwa mwezi Juni mwaka jana, tuliona kwamba iko hiyo nini
Ilikuweko hicho kipande cha pesa.
hicho kipande cha pesa ndio. Ilipofika mwisho wa mwaka, Disemba, wakasema kwamba bado fedha hazijapatikana. Tumeweka ndio provision, lakini the actual money has not been received. Kwa hivyo wakasema wataweka kwa supplementary budget.
Okay.
Kwa hivyo kuna supplementary budget ambayo hii ya juzi ambayo imepita.
Supplementary budget hii ya juzi ya 300 and something billion.
Sasa ndio
Ama ni gani? Ipi?
supplementary budget ilipitishwa late February, ambayo ilikuwa inaungaunga ile budget ya Juni mwaka jana.
Aha.
Unajua serikali ikisoma budget wanaanza implementation ya ile budget.
Yes.
Ikifika mwisho wa mwaka, nusu mwaka, wanatathmini tena tumekusanya pesa ngapi na tumefanya nini. Ushasikia? Sasa kama kuna miradi ambayo haijafanyika wana reallocate zile pesa. Ushasikia? Pesa za hapa zitachukuliwa zipelekwe hapa, pesa za hapa zitachukuliwa zipelekwe hapa. Ushanielewa?
Ndio.
Ili waweze ku focus na zile ambazo wameweza kufanya, wamalize kama hazijamalizika, na zile ambazo labda hazijaweza kufanywa ziweze kusukumwa katika mwaka unaofuata. Kwa hivyo hili swala la ardhi la pwani
Halitatuki leo.
halitatuki leo kwa sababu ya kwanza lahitaji investment kubwa ya fedha.
Kwa hivyo umekubali halitatuki.
Sio kwamba halitatuki, laweza kutatuka kama kuna investment na kama kuna nia ya kulitatua, kwa sababu hivi sasa inaelekea kwamba hakuna nia ya kulitatua.
Hakuna nia ya kulitatua.
Ndio kwa tathmini yangu,
Wewe
Wa
yes,
kwa
committee amesema.
kwa tathmini yangu.
chairperson wa komiti ya ardhi bunge la Senate anasema hakuna nia ya kutatua tatizo la ardhi pwani.
Yes,
Sisi tuna zero hapa pwani.
ndio.
Kitaifa pia inawezekana pia hakuna hiyo nia, lakini hapa pwani
Kitaifa inategemea, kila sehemu ina matatizo yake. Kuna sehemu zingine ardhi iko lakini haijakatwa.
okay.
Ushaona, watu wakatiwe, kila mtu apewe title deed yake.
Okay.
Na hiyo labda ni kazi ya serikali peke yake.
Oho.
Lakini hapa kuna mikono ya watu wengine, kwa mfano hawa wamiliki ardhi. Mimi wewe ushakalia ardhi yangu kwa muda wa miaka 20.
We ni wakili wa baadhi ya wale wanaomiliki ardhi.
Ndio ni wakili baadhi ya wanaomiliki ardhi na wale ambao hakuna conflict of interest, kwa sababu zile kesi ambazo mimi nilifanya zote zimekwisha.
Conflict of interest hapo inakuwaje? Yes.
Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba wale ambao zile kesi ambazo tulishinda sisi, kama mimi kama wakili wa wamiliki wa ardhi, nimewaambia wale wateja wangu kwamba kwa sababu za kiusalama na kwa sababu za utulivu katika mji, hatuna haja ya kuwahamisha hawa watu, hakuna haja ya kufanya eviction, kuwafurusha hawa watu kwa sasa. Tujaribu kuzungumza na wao ili tuweze kupata mwelekeo, na tumefanya hivyo kule Junda.
Okay.
Kuna plot karibu 6 ambazo tumeweza kufanya mazungumzo baina ya mwenye ardhi na wale masquatters.
Na hivi sasa tuko katika stage ambao wale tushakubaliana, wale wenye ardhi watauza zile ploti kwa wenye mashamba, wale ambao wako hapo kwa kiwango cha eka moja shilingi milioni 4, 4 million per acre.
Wale ambao wako hapo. Ha? Ujunda.
Yunda ndio, kwa sababu valuation ya serikali ilikuja 10 million.
Okay.
Kwa hivyo kukawa na mazungumzo mazungumzo mpaka wakakubaliana 4 million, 4 million per.
4 million. Au walioko kwenye hivyo vipande vya ardhi wana uwezo wa kulipa 4 million?
Wana uwezo kwa sababu wengi wana kipando wanacho occupy ni kama 30 by 40, haifiki quarter, ushasikia? Kwa hivyo wengi wao kiwango atalipa labda ni 100,000, 150,000, 200,000, ambapo ukiangalia thamani ya ardhi na hicho kiwango ambacho wamepewa inatoshana.
Oh. Okay. Haya, safi. Tuko naye hapa seneta wa jimbo la Mombasa. Tumeanzia hapo kwa ardhi. Umesikia tu sauti yangu peke yangu hapa, lakini Shamsa yuko na Josh yuko. Tunakwenda kwanza upande wa pili tukapata taarifa ya habari. Nafikiri mko na follow up questions za masuala ya ardhi. So tukirudi tuna make hizo follow up and then sasa tuingie kwenye tumefanya oversight ya land.
Yes.
Alafu sasa tuingie kwenye oversight ya county.
County.
So wewe pia kama una swali la kwako hapo nje, ni muhimu kabisa kuweza kutuma ujumbe kwa 0700917917 uweze kuuliza swali la kwako, lakini pia piga simu kwa 0732917917. Twende upande wa pili tupate taarifa ya habari, tukirudi tunaanzia hapo. Tuko naye hapa mgeni wetu ambaye ni seneta wa jimbo hili la Mombasa, mwenyekiti wa kamati ya ardhi katika bunge la Seneti na pia ni mwanachama wa kamati nyingine. Umemsikia mwenyewe akizitaja. Josh, let's take it over kuanzia pale ambapo kwamba tumeishia, maanake amesema mna follow up ya maswali ya ardhi.
Mine is not a follow-up on land.
Okay.
But I wanted to go straight into the oversight of the county.
Okay.
So maybe Shamsa has a question about lands.
Yes, let's finalize on the land and then we can go over the county issues.
Yeah.
So the ministry says that they're digitizing the record keeping of Mombasa to reduce the fake titles.
Yes.
Now, if we look at these situations, we have so many instances where people that own these lands are either too elderly and cannot access smartphones or this technology. Is it making it hard for them to have access to their title deeds? And how is the Senate ensuring that these fake title deeds are not making their way into the digital records?
First of all, land is a very emotive issue. And the idea of digitization was to be able to prevent frauds, which have been the hallmark of our land registries. So for Mombasa, I think, first of all, they will want to capture all the details of the landowner. That's why you are now supposed to go to Ardhi Sasa and register yourself. They take your details, and then if there's any transaction, you'll also be able to receive a message on your
Phone.
phone that this transaction is going on on your parcel of land. Okay. As to whether it will be able to cure the problems that we have had, we are yet to be able to establish that, because we know even M-Pesa, people experience some frauds. Even the banks, which are very have invested a lot of money in digitization and security and everything, they still experience some frauds. But most of the land frauds are perpetrated by officials in the lands registry. Yes, that's where you cannot do a fraud without getting an insider from the land registry. So we hope that maybe with the digitization and once the records are secure, then you'll be able to sort of kill this dragon of land frauds once and for all. Yes.
Okay, haya. Wewe pia kama una swali la kwako tafadhali kwenye line ya simu 0700917917 kwa njia ya WhatsApp, lakini piga simu kwa 0732917917. Huyu ndio kiongozi, yeye ndiye ambaye kwamba anafaa kuwajibika kwa mengi tu. Kabla niende kwa Josh nimsikie huyo. Hello. Hello. Hello.
Hello.
Hello, good morning.
Good morning.
Good morning.
Tunazungumza na nani asubuhi ya leo?
Ni Dr. Sofia.
Okay.
Karibu sana Dr. Sophie.
Nimekuwa nikifuatilizia mada ya leo na nimeona ni vizuri niulize swali yangu kwa sababu imekuwa jambo la busara kuzungumzia hili swala.
Okay.
Yeah. So nilikuwa nataka naomba nimuulize mheshimiwa,
Okay.
kulikuwa na ishu ya shamba huko pande ya Karama
Mm-hmm.
ambapo mwenyewe kitambo alikuwa analipwa na wakazi wa hapo kila mwezi.
Ndio.
Okay.
By bad luck the owner passed away, so mwenye anashughulikia hilo shamba ni mtoto wake.
Okay.
Okay.
So mtoto alisema hataki payment ya every month, anataka alipwe once and for all. I think should be 400 million, something like that.
400 million.
So yes, so the area is ina contain almost around 100 plots to 150, zina range from 45 by 60 sizes.
Okay. Okay.
So ikasemekana every household should pay 400,000,
Uh-huh.
and he is not willing to give out a payment plan. He wants the money, all of it at once. Okay. So I wanted Heshima to kindly help us or enlighten us on what we can do. If maybe the government can help us pay the money and then we can pay in slowly, because not people are afraid of losing their plots which they have already stayed for long.
Okay.
Yes.
Okay. Umesema ni maeneo ya Karama.
That was my Karama, yeah, Karama.
Karama Nyali.
Kongowea.
Nyali, Karama.
Okay.
Yes.
Aya, asante sana Sophie. Acha tumsikie Mheshimiwa Seneta atasema nini. Karama, hata umetoka Nyali.
Ndio, naelewa Karama Kongowea.
Yes.
Unajua, those are the issues that I was talking about.
Yes.
Kwamba wale wanaomiliki ardhi originally wazee wao walitoa kama lease. Shaona, kwa sababu ikiwa mimi nimekulipa pesa fulani alafu nakulipa kila mwezi, it's a form of a lease.
Okay.
But we can say it's a local lease because it is not legally recognized by the law.
Yes.
Ushaona?
Mm.
So that is an arrangement, but it's a form of a lease. That's why katika ripoti yetu ya mambo haya ya land skeletal injustices katika kaunti ya Mombasa, we recommended that the Ministry of Lands and the county government of Mombasa come in to regularize this arrangement.
Yes.
Okay. So that everybody who has this arrangement can be given a lease for maybe of 99 years after topping up the premium that they initially paid. Ushaona? Lakini huyu nafikiri ameamua kwamba awauzie wale zile plot zao on which their houses stands.
Achane nayo yeye.
Na nafikiri tukiangalia maeneo ya Karama na valuation ambazo ziko, I think there 400,000 could be very reasonable.
Okay. Karama. Okay, ni reasonable. So kitu ambacho anaomba yeye.
Sasa hiyo mambo maswala
Payment plan.
ya payment plan ni maswala ambayo waweza kukaa na wakazi, mwenye ardhi na wakazi wakakubaliana. Ushaona, the most reasonable way ambapo wataweza kuafikiana walipane, kwa sababu wajua here watu wakazi they are not refusing to pay, wamekubali kwamba tutalipa, ndio kiwango inachosema kwa pamoja hatuna uwezo.
Tutalipa. Lakini hicho kiwango unachosema tukilipa kwa pamoja
Na unajua pia kwenda benki is another risk that they are taking, kwa sababu banki wakichelewa kulipa wanauza nyumba yako pamoja na ardhi, kwa hivyo utapoteza nyumba, utapoteza na ardhi.
pote na ardhi. Okay.
So to secure that, naweza kusema mimi we can be able to negotiate na mwenye shamba ili waweze kupata a reasonable way of settling this amount, ili wao wasipoteze nyumba na ardhi zao, na mwenye shamba pia naye asichelewe kupata pesa yake.
Pesa yake.
Ndio.
Tumsikie huyo. Hello.
Barisa.
Mm-hmm. Hello, hello.
Hello.
Barisa.
Hey, Professor, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Faki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Profesa Nama.
Naam.
Karibu Profesa.
Barisa, mimi naona raha kwamba seneta amekiri kwamba Rais William Ruto hawezi kununua hiyo ardhi. Wao wanaimba two term, Faki anaimba three term. Kauli yake yeye mwenyewe Faki, si kauli yangu. Kweli urongo?
Sijasema ni Rais Ruto.
Kwa hiyo nyinyi wabunge wa
Nimesema sikiza ya profesa.
Naam.
Nimesema serikali.
Serikali si Ruto.
Serikali si Ruto, right? Ruto ni president tu.
Wenzenu kule bara Mohamed Faki, wenzenu kule bara seneta wanamwambia rais wazi kwamba kama jambo hili halitafanyika basi wewe hupati kura. Mombasa amekuja Ruto mara ngapi hapa? Kumbe nyinyi na rais mwatudanganya, mtanunua 1.5 2 bilioni, kumbe zero. Ni mnafurahi, kumbe nyinyi mwaimba 3 term, Ruto 2 term, mwingine 2 term, kumbe nyinyi mwadanganya watu wenu. Pili, Mohamed Faki, County Government ya Mombasa imeweka kitengo cha Ardhi Fund. Mwaka juzi walitenga 50 billion ya Ardhi Fund. Walinunua ardhi gani county?
50 billion wapi jamani?
Sahihi wametenga 30 million.
Profesa.
Naam.
Wajua kuna vitu vingine ukisema ni uwe na facts. 50 billion wapi? Manake
Kwanza wajua profesa, hatuteti, si twazungumza.
Naam. Naam.
Twazungumza.
Ndio, mimi anazungumza.
Kwa hivyo hatuteti.
Naam.
Wajua wewe wazungumza kama ambao twateta. Hapa tuko studio, tuko na waendeshaji hichi kipindi ambao wote ni wastaarabu.
Siteti kwa sababu Faki,
Sasa wewe wazungumza nao kama ambao uko juu ya mlima, wapiga kelele.
kwani si mstaarabu?
Osha.
Pia mimi ni mstaarabu. Haya maneno ndio huyataki Mohamed Faki.
Sasa mstaarabu azungumzi hivyo. Mstaarabu hateti.
Haya maneno ndio huyataki
Aya sawa. Profesa Naman.
kwa sababu kaunti ilipanga badala 50 million 50 million.
Profesa Naman.
Naam.
Ni si 50 billion. Sio 50 billion.
Ni ngapi?
Hilo nakataa. Si 50 billion.
50 million walitenga. Walitenga 50 million basi.
Lakini kwenye budget ikaekwa ngapi?
50 million hawakununua ardhi.
Haikuwekwa yote 50 million, iliwekwa 20.
Sawa? Si mwaka huu wameweka 30 nazo nakala, mwaka huu wametenga 30.
Ehe, sasa swali lako ni lipi sasa?
30 wametenga 30.
Tu.
Sasa hii mwaka juzi walizunguka uketa vikao vya ardhi, hawakununua ardhi. Sasa hii wametenga 30. Ardhi gani hawatanunua? Hii pesa hii inasema Mohamed Faki huwa wanazungukia kuweka mikutano ya watu kuzungumzia masuala ya ardhi, si kununua ardhi, ni kuhadaa wananchi.
Okay.
Pili, Mohamed Faki, swala la stadium, tulikuwa na wewe Changamwe na Salim Mvurya akizungumza kwamba badala mwezi wa kwanza ardhi nilio county itashirikiana na serikali kuu na wanajeshi watajenga stadium. Mpaka kesho hatujaona. Nyinyi mwaimba 3 term, 2 term. Sasa huoni Mohamed Faki mwadanganya wakazi nyinyi, kumbe nyinyi mtafuta kura mkae madaraka, watu wenu mwawadanganya hivi. Shukrani sana.
Okay. Aya. Kwa kifupi tu kama unajibu.
Hakuuliza swali.
Akuuliza swali Josh, twende.
I think earlier this year in January, your office did a tour of the 6 sub-counties, looking at matters infrastructure and development. And your office made a conclusion that some of the projects that were created to benefit the public were left incomplete, maybe due to lack of funds to carry on these projects or other reasons hapa na pale. In your position as and in your capacity as Senator of Mombasa County, why do you think these projects have been left incomplete? And if there's money that's supposed to be spent to complete these projects, where does it go to?
Number one, first of all, I want to commend my oversight teams all over the county.
Okay.
I have oversight teams in every ward, a committee of 11 people that does the oversight on behalf of my office.
Yes.
And this is the empowerment of the community also, because I cannot be attending the village or the ward at the same time I'm needed in the Senate.
Okay. Mm.
And you can see here that the Senate is facing criticism because of lack of quorum, and the quorum is made by people like us, the senators.
Mm.
Yeah.
So I cannot be at the, yeah, I cannot be, I'm not acknowledging that there are quorum problems, but I'm saying that I may not be able to be here on the ground at the same time in Nairobi attending to the Senate.
So una acknowledge. Yes.
If we were having those, we can say, online sessions, then we could have Been able to do that.
Yes.
But you cannot do that as a human. So I have committees in every ward. And those committees do the, first of all, they go to the planning meetings where the county proposes projects in their respective wards. Then they also attend the budgetary meetings where this money is budgeted for, and then they are also monitoring the implementation.
Okay.
So last year we did a county visit, all the 30 wards. We made a very big report which we tabled both at the county assembly and also in the Senate. Yeah. And then this year we did a follow-up visits to see which projects that have been executed and which ones have not.
Yes.
So first of all, the problem with the incomplete projects stems from the time the governor, the current administration took office.
Okay.
There was a handing over report which was given to the governor and his team, current governor and his team, from the previous administration.
The current exec.
That handing over report identified several projects which were incomplete. For instance, in Shika Adabu, there was the Shonda Hospital, which was about 75% complete.
Yes.
It was only remaining maybe fitting of doors and bringing in equipment to make the hospital operational. Up to now, nothing has been done about it.
Okay.
Yeah, if you go there right now, you'll find somebody keeping chicken and living in that house,
What?
Okay.
in that hospital.
Another one.
The other one is if you go to Nyali, Kengeleni, there's Kengeleni Primary School.
Ndio.
We have an ECD there, which was also started in the previous administration, which has not been completed.
Which haija
If you go to Mwijabu Primary School, ECD, which is not complete.
bado kuna ECD. Hizi kamati zako za oversight zilianza huu muhula ama zilikuwepo miaka ya nyuma?
Miaka ya nyuma, last ninio zilikuwako, zilikuwako.
Last regime zilikuwa, lakini
Yeah, but they were not very active because first of all, we had no way of paying them.
why?
Okay.
Okay, but this time we have the Senate Oversight Fund, although it's not much, but we at least to give them a sitting allowance whenever they meet as a committee.
Kwa sababu seneta, wewe ulikuwa seneta muhula wa mwisho wa mheshimiwa waziri wa sasa ambaye alikuwa gavana.
Yes.
Pending bills zilikuwepo. Hizi kamati ndogo ndogo za wadi umesema zilikuwepo, lakini hazikuwa na uwezo. Sasa hivi mna tighten grip kwa huyu, lakini uozo ulifanyika wakati ule.
Kuna madhambi ya sasa na kuna madhambi ya zamani.
Yes.
Ushasikia? Kwa sababu ukiangalia madhambi ya sasa, pesa zawekwa katika budget. Kwa mfano ECD ya Chaani, yeah, imekuwa na budget for the last 3 years, but it is not being completed. Umeelewa?
Imekuwa na budget.
For the last 3 years. Yeah.
Lakini bado
Bado haijafanywa, haifanyiki. It doesn't happen. It doesn't, now no activity take place. Right now ndio wako katika process ya kumaliza maliza. But in 3 financial years, pesa imewekwa, at the end of the financial year haifanyiki.
Ni komiti ilienda ama wewe mwenyewe ulikuwa ukaona?
Nimekwenda mimi mwenyewe, nimekwenda mara tatu. Nilikwenda na committee ya public accounts in 2020, yeah, ya bunge in 2023.
Ya bunge? Basi sasa
Last year nikaenda mimi na committee yangu ya oversight, and we found it in the same situation it was in 2023.
Ilianzishwa wakati gani?
Ilianzishwa wakati wa Hassan Joho, when Joho was governor.
Na wakati wa Joho hamkupambana imalizike?
No, wajua wakati wa Joho there were issues which came up.
Which issues?
Number one, there was COVID.
Oh.
COVID in 2020 ilipokuja.
So pesa za hiyo zikawekwa kwa COVID ama?
Ngoja, when COVID came in in 2020, a lot of projects were stopped.
Ilisitishwa.
First of all, there was no work which was going on because of COVID. Nakumbuka?
Sababu ya watu kutangamana. Okay.
Yes, kutangamana, ushasikia. Then when work resumed, ikawa pesa pia zimepungua.
When did the work resume?
It resumed in October ya 2020, 2020.
Oktoba ya 2020 ama 2021? 2020.
Yes.
Hapo tuna miaka mihula mingapi ya 2020, 2021 na 2021, 2022?
Ndio ndio 2020 COVID ikaja in March, so work stopped.
Okay.
Ushaona, that affected the budget ya 2019 2020 and 2020 2021.
20, yes. Yes.
Ushanielewa?
Okay.
But ili resume Oktoba ya 2020.
Sikiza basi, ndio nakwambia ili resume, kazi zili resume, lakini si budget ni pesa ambazo anakusanya serikali, na ikiwa serikali haikusanyi pesa, what happens? There's no money that is going to be used to pay for those services. Ushaona? So alipoondoka yeye, when he was leaving, aliacha hiyo project.
That is 2022 kwenye kulikuwa na budget ya 2021, 2022.
Yeah. Sasa ndio nakwambia budget ya 21 22, umesikia, iliisha in June 2022.
Yeah.
Umesikia, kwa sababu budget cycle ilianza 1st of July mpaka 30th of June.
Yes.
Okay. So na yule outgoing governor, ushasikia, ikifika March, for instance Abdulswamad next year, ikifika March, spending yake will be now curtailed.
So huo mwaka wa kifedha wa mwisho wa uongozi wa aliyekuwa gavana, hapo hakukufanyika kitu. Kumbuka kazi ili resume wakati unasema hakukuwa na pesa 2020 kwenye budget ya 2020 2021. Hapo unasema hakukuwa na pesa. Sawa. Lakini 2021 2022 ambao budget yake inaisha June tarehe 30, hapo hiyo Chaani haikupata chochote.
Haikufanywa chochote kwa sababu jambo la kwanza kuna sort of restriction
From where?
from the ninio from IFMIS and Treasury, kwa sababu unajua outgoing governor ama the outgoing administration,
Yes.
Yeah.
they don't have a free hand in spending during that final term.
Yeah.
Yes.
Ushaona, for fiscal reasons, for financial accountability reasons and so on and so forth. Sasa utapata kwamba kwanza kwa mfano hivi sasa we are towards the end of the financial year
Maybe.
Yes.
ya 2025 26.
2025. Yes.
Ushasikia, by the end of this month, ushaona, payments zitaanza kuwa ninio by the end of I think by 15th of June IFMIS itafungwa. Unajua ikishafungwa sasa haifunguliwi mpaka end of July.
Ikishafungwa.
Ushaona? So that ninio time hiyo there's no payments or work that is being undertaken.
Mheshimiwa, maybe a question for someone that is listening to us right now.
Yes.
What I'm getting from this conversation is, what is the procedure of handing over the incomplete projects from the previous government to the incoming government? Because now we have cases of projects that were started by the previous government that was in place. Anakuja wakati wake inaishwa, inastopishwa. And then we have buildings that umesema, like the Shonda Hospital, kuna kuku anaishi hapo ndani. That is basically
Mtu afuga kuku.
mwananchi's money that was supposed to be working for them, giving services to them, is now being used for the wrong reason. We have an incoming government that comes in, starts another project with this other project that is not complete. Sasa, is there a gray area when it comes to transitioning, or what is the procedure?
And
Okay, aya,
You know,
even to, yes.
so subiri, subiri. Naomba utakuja kujibu. Na kama ni kurespond nitakupa, maanake nataka kwenda kupata taarifa za michezo. So nikupe urespond.
wacha ni respond.
Aya, kwa kifupi.
Kwa kifupi ni kwamba serikali ya county na serikali kubwa, it's a going concern. Going concern ni kwamba ni kitu ambayo yaendelea, it continues in perpetuity.
Yes.
Huyu anaanza hapa, anafika hapa. Huyu anachukua kutoka hapa, anasonga mbele. So hakuna mahali ambapo mtu atasema kwamba mradi ule ulikuwa sio wa serikali yangu. Ushasikia? Umerithishwa serikali mambo mazuri na mambo mabaya. Ushasikia?
Kama kuna project nzuri utaion kwamba serikali ya Mombasa, kaunti ya Mombasa imefanya project hii nzuri. Ushasikia? Na kama kuna project ambayo haijakamilika, ni jukumu la serikali ile kuikamilisha ile project. Sawa, lakini utapata hata katika CDF mbunge aliyeondoka kama mfano ameshindwa kura, zile project ambazo alizianzisha nyingi huwa hazimaliziki.
Ziishe.
Haziendelee.
Okay.
Yes.
Tutakuja kuuliza tatizo ni wale ambao kwamba wanafaa kuhakikisha kwamba hii miradi inafanyika au tatizo ni wanaoingia. Maana wewe una jukumu la kuhakikisha kwamba hiyo miradi
Tatizo wajua kila mtu anaingia katika serikali anaingia na priority zake. Ushanielewa? Kwa mfano ataka kuimplement manifesto yake. Sasa ni jukumu lake kuoanisha manifesto yake
Na kile kinachoendelea.
na uvundo uliokuwa.
na mambo yaliyokuwa. Kwa mfano nitakupa mfano. Serikali ya Rais Uhuru iliandika mkataba na kampuni na serikali ya Ufaransa kujenga ile barabara ya Rironi Mau Summit.
Yes.
Ushasikia?
Ndio.
Serikali ya Ruto ilipoingia wakavunja huo mkataba. Lakini juzi amefanya mkataba mwingine na wa China, sasa inajengwa hiyo barabara.
China. Yeah.
So inawezekana pande zote, serikali zote za county, serikali kuu inaweza kwa mfano kuacha project ambayo imeanzishwa na serikali iliyotangulia, baadaye labda wakaja wakaifanya na ama wasifanye. Ukiangalia kuna miradi mingi ya serikali ya Uhuru ambayo ilifanyika lakini haikumalizika.
Yes.
Now,
So okay.
In the case of hiyo serikali ya Uhuru, he was in agreement with the French, and then Ruto came in and dissolved all.
before that, yeah.
We're told he had to pay the French because of the termination of the.
Yes, because yes.
Now we look at this, when they're making this decision, is it for the interest of the mwananchi? Because now, if this project was set to go, now we have to pay them. That's money that's coming from the taxpayer.
Yes.
Haya mambo wanayofanya, wanafanya kwa niaba ya uzuri wetu ama ni just kwa niaba yao?
Sasa hiyo utaamua wewe kwa sababu ukiangalia cost implications, hata SGR ilipofanyika kwanza, ilikuwa ni project ya serikali ya Kibaki
Yes. Yes.
Kibaki.
na waliweka jiwe la msingi pale Mikindani akiwa pamoja na hayati Raila Amolo Odinga alipokuwa waziri mkuu, ushasikia.
Marehemu.
Alafu ikawa mradi uanze, lakini serikali ya Uhuru ilipoingia wakasimamisha kwanza, ushasikia, kukafanya na mazungumzo mapya, ushaona, na mikataba mipya na gharama ikaongezeka, ushaona.
Gharama ikaongezeka.
Kwa hivyo ni njia moja ambayo hizi serikali inatumia kuongeza dau kwa ile serikali inayoingia.
Okay.
My question is on the flexibility of, because we were talking about, first of all, the stalled projects that happened during the Hassan Joho time. And when you come back and say that after that pandemic, the money that was supposed to be used was either reduced or it was not there. And then now we look at, as we have already established that this is a problem both with county government and also national government, considering you've also been the senator for 3 terms,
Two terms.
2.
2 terms, 3 different elections cycles, I presume, or 2.
Two.
2.
A project that has been commissioned to happen, how solid is it that this money has been set aside for that project? And how is it that in the case that we have changed the government still, this money should still be there, allocated, commissioned for this project, put somewhere either by Treasury or the people who have commissioned this project to happen, in such a way that the sustainability of the project is not tied to who is necessarily in power, which government is necessarily in charge, but the project was commissioned so that the infrastructure should be developed. How comes it is that tukibadilisha serikali basi system yote, structure yote imesimama?
Mradi unasimama.
Unajua kwanza hizi stalled projects zinakuja kwa njia mbili. Kwanza ni kwamba hizi serikali za county zina overstate their own source revenue.
Yes.
Ushasikia? Kwa mfano, own source revenue yetu sisi tumesema itakuwa ni 5 billion, but capacity yetu labda ni only to raise only 3 billion. So ukipeleka budget useme mimi nita raise 5 billion, inapitishwa, and then in that budget tunasema katika hizi 2 billion ambazo tutakusanya kwenye own source revenue yetu tutajenga projects zifuatazo.
Yes.
Okay, then at the end of the financial year ama midway umeona kwamba hizi pesa hazipatikani. Ushaona? Hazitapatikana, utapata ile ile 3 billion ambayo ndio una uwezo wa kukusanya. Kwa hivyo zile project kama ulikuwa umezianza zitastall kwa sababu hakuna pesa. Umesema utakusanya bilioni 5, lakini umekusanya bilioni 3. Therefore una deficit ya bilioni 2 na huwezi kufanya project ikiwa huna pesa. Ushaona? That is one. Two, kuna ile sasa pesa zimekuja kutoka kwa National Treasury, equitable share ile ambayo inatoka Treasury.
National government.
Na ile kabla ya kutoka kule, ikija hapa, kabla ya wewe kutumia, unasema kwamba hii pesa nikija nitalipia vitu vifuatavyo. Nitalipa mishahara this amount, nitalipa hii, nitalipa hizi projects zifuatazo. Ushaona? Ukipata approval from the control of budget, zikishaingia zile pesa katika nini yako, unasema asitamlipa Shamsa, nitamlipa Josh.
Yes.
Ushaona? Sitamlipa Barisa, nitamlipa Shamsa. Umeelewa? Sasa kama Barisa alikuwa amefanya kazi, itabaki pending bill na project yake haitakwisha.
Okay. So Nimekupata.
Umeelewa? So that is the ninio ambayo inafanyika. Now juzi control of budget alileta regulations kwa Senate ambazo tukiapprove they are going to deal with that issue. Hiyo issue ya overstating of your what we call your own source revenue and also diverting funds, because ukisema mimi nataka kulipa Shamsa, ni ulipe Shamsa, sio useme ulipe Shamsa and then you go and pay Josh.
Ni ulipe Shamsa. Josh.
Yes.
Now, swali langu mimi nitakuuliza wakati manake hii mnaita oversight sasa hivi ndio kama ambayo imekaza kuliko miaka ya nyuma kwa hapa Mombasa. Wakati Mheshimiwa Joho alikuwa anaondoka ofisini alikuwa na pending bills za almost 4.2. Ilikuwa ngapi?
Sio point 4.2, ilikuwa ni about 3 billion.
3 billion. 3 point something billion.
3 billion.
3 billion. Ofisi yako wewe pamoja na ushirikiano wa bunge la seneti zilifanya nini? Ama huu mzigo bado unakuja kwa huyu gavana na bado yeye ndo anaulizwa maswali, anajibu vitu ambavyo kwamba hata yeye mwenyewe hana uhakika navyo, hata kama stakabadhi
Ana uhakika kwa sababu ana washauri ambao wanamshauri kabla ya kujibu.
Lakini ilifanyika nje ya yeye kuwepo kwa hiyo ofisi. Hata kama watamshauri.
Unajua Kwanza kuna zile historical bills which were amounting to about 1.5 billion.
Yes.
Kulikuwa na madeni yale ambayo manispaa iliacha. Ushasikia?
Ndio.
Na this is a historical issue, na hata wale IGTRC, Intergovernmental Relations Committee, ilizitaja katika ripoti yake ya mwisho kwamba these pending bills are still there that will be able to impact on service delivery and also on the ability of the county to do their work.
Yes.
Nyingine ambayo ziko ni zile za kwa mfano statutory deductions zilikuwa hazilipwi. Ushaona? Nyingine labda ni zile mikopo
ambayo ilikopwa. Kuna madeni kuna
ya staff, staff. Kwa mfano staff amechukua mkopo, mimi nitakatiwa kwenye mshahara wangu. Wewe wapata payslip onyesha umekatwa, lakini zile pesa haziwi remitted kule.
Haziwi remitted.
Ushaona?
Hata madeni ya KEMSA pia yako hapa.
All that Madeni ya KEMSA pia yako, lakini KEMSA
Sasa mbona hiyo wakati haikukabwa vile ambavyo kwamba inastahiki?
Wajua sasa kila mwaka sisi pia kama Senate hukaa tukaangalia how are we going to better our oversight role. Umeelewa? Sio kwamba ati hizi vitu they are not being picked. Zinazungumziwa, ziko katika what we call report za Auditor General. Ushasikia? Ziko katika report za Senate. Umeelewa? Lakini what we have managed to do as a Senate now ni kwamba tumedeal na zile historical Issues tukamaliza. Sasa we are now on the current issues. Kwa mfano sasa, Senate ilikuwa imeangalia budget ya sorry, accounts za 2023 2024. Umeelewa?
Yes.
Kwa hivyo hizo ni current
Yes. Hizo ni za sasa.
Za sasa. Mwisho umeangalia 2024 2025.
Yes. Yeah, 2024 2025.
25 ambao ni za sasa. Kwa hivyo sasa ukiniambia mimi kwamba nikiangalia kwenye annual development plan yako umesema kwamba mimi nitajenga boundary wall Bamburi Clinic. Ushasikia? Naweza kwenda Bamburi Clinic mwisho wa mwaka nikaangalia, je, hii boundary wall imejengwa ama haikujengwa? With the assistant of my committee, oversight committee ile ward, naweza kuambia hebu nendeni hapa Shika Adabu mwangalie huu mradi ambao ulikuwa umetengewa milioni 4 au milioni 5 umefanyika ama hujafanyika, na siku ile watanipa ripoti kwamba hujafanyika. Kwa hivyo sisi as a Senate as a corporate body tumekaa chini tukasema kwamba let's not do postmortem, let's go and do what is happening now
In real time.
Okay.
In real time.
Sawa, kuna swali yule Sofia aliyepiga simu kuhusiana na Karama anasema walitry negotiation ambapo we were communicating to his lawyer, watu wakatoa pesa, few households, pesa zikaliwa. Sasa who will follow to aid in the negotiation process juu we have had like now two lawyers who scammed us, so mheshimiwa atatusaidia vipi ama tumfuate?
Sasa hao ni maloya wao ama maloya wa mwenye shamba?
Haya Sophie, hawa ni maloya wenu ama ni maloya wa shamba, wa mwenye shamba? Sasa hilo swali tafadhali naomba ujibu haraka, maanake wao kitu wanataka kama unaweza kusaidia vipi.
Yes.
Kama unaweza.
Waambie waje ofisini tutapanga tuzungumze nao.
Aya, tafadhali mmeambiwa mwende ofisini, yamekatwa tu kwa haraka hivi. Cha straight to the point, haina story nyingi. Nyinyi mwende ofisini, ofisi yako iko hapa hapa mjini, maeneo ya Ganjoni pale.
Ganjoni, nyuma Ganjoni, nyuma ya Ganjoni Primary School.
Nafikiri Dr. Sophie unajua hapo Ganjoni, nyuma ya Ganjoni Primary School hapo, iko hapo. Twende faster sasa kwengine. Ni kwache.
You take the lead and then we'll follow up. But we had started a conversation behind the scenes before we went on air about Senator was very vocal when it came to the refinery being opted to be built in Tanga, yet we have an existing refinery here in Changamwe.
Okay. Yes. Okay.
So maybe we can get his opinion on where this matter is at right now.
Yeah, hiyo tuliuliza swali juzi waziri wa kawi alipokuja katika bunge la Senate kuhusiana na maelezo kwamba rais ambao alikuwa ametoa kule katika mkutano na Mheshimiwa Rais Museveni pamoja na mweka mfanyabiashara Dangote, Aliko Dangote, kwamba Kenya itashirikiana na Uganda kujenga refinery Tanzania, Tanga.
Aliko Dangote.
Okay, shida yetu sisi ni kwamba sisi tuna refinery hapa ambayo ilijengwa miaka ya nyuma na ikafanya kazi kwa muda mrefu sana, kwa sababu sisi tukifungua macho, mimi nikiishi Jomvu kule, twaona moto wa refinery pale. Kwanza ilikuwa ni ile moja, alafu ikawa miwili. Na refinery ilikuwa inafanya kazi 24 hours na watu wetu wengi walikuwa wafanya kazi, na expertise ya mambo ya refinery yalikuwa yanapatikana Mombasa katika East Africa nzima. Ushaona? Kwa hivyo ni masikitiko kwamba serikali ataka kwenda jenga refinery Tanga, wakati hii yetu hapa wanakodisha na watu wengine kutoka Nigeria.
Okay.
Sisi hapa tuna comparative advantage. Umenielewa? Kwanza we have a world class port ambayo port yetu ni kubwa na pia kubwa kuliko ya Tanga na pia ni deep water
Kuliko ya Tanga.
Yes.
kuliko ya Tanga. Ushasikia? Meli kubwa kubwa zile ambazo zinaweza kubeba mafuta kwa wingi zinaweza kuingia na kutoka.
Kuingia.
Jambo la pili, tuna reli ya kisasa SGR ambayo kama mafuta yanataka kupelekwa Uganda ama kutolewa Uganda kuja hapa itakuwa ni rahisi.
Uganda tutakwenda.
Number 3, tuna international airport hapa Mombasa.
Iko hapo hapo karibu.
Hapa hapa Mombasa. Yeah. Within a walking distance from the port.
Yes.
Number 4, tuna pipeline.
Ya kutoka baharini mpaka Nairobi mpaka Eldoret, inaweza kuwa extended mpaka Kisumu, iko mpaka Malaba. Ushaona? Kwa hivyo those are comparative advantages ambazo Tanga haina.
Yes.
Developing that infrastructure and related issues, it will be more expensive kwenda Tanga kuliko hapa.
Lakini waziri mwenye dhamana ya kawi alisema hicho kiwanda chetu hicho cha kuchakata mafuta, kulingana na lugha ya rais aliyoitumia akiwa huko, kuchakata mafuta kidogo ni cha miaka mingi. Nafikiri alisema kuanzia mwaka 1963 pale, na uwezo wake bado uko chini, na sasa hivi mambo yanakwenda kikubwa.
1963.
Hiyo kauli yake wewe unaisemaje?
Kwanza ni kauli ambayo alitoa out of ignorance.
Kwa nini?
Nasikitika kwamba alitoa kauli hiyo out of ignorance.
Pale alikuwa kwenye bunge gani?
Alikuwa katika bunge la Senate, lakini alizungumza out of ignorance.
Senate.
Wewe hukuuliza?
Niliuliza, mimi ndio niliuliza swali, lakini sikupewa fursa ya kuuliza maswali mengine kwa sababu waziri akija, maswali yanayoulizwa kila mtu hupewa fursa moja ya kuuliza swali. Ushaona? Lakini nitafuatilia hiyo, na kuna barua ambayo naandika kwa waziri na pia kwa spika ili huyu waziri aregeshwe tena kuja kujibu maswali mengine zaidi.
Okay.
Jambo la kwanza ni kwamba Uganda, Rais Museveni ametangaza kwamba atajenga refinery ndogo yenye capacity hiyo ya 60,000. Ushaona? Kwa hivyo si swala la capacity, kwa sababu kama capacity ya 60,000, Museveni ajenga refinery mpya kwa capacity ya 60,000 kwa kuanzia. Ushaona? Kwa hivyo sisi, if we already have that capacity here, it's just a matter of modernization.
And upscaling.
Na modernization ni kwamba the government for a long time had neglected the refinery.
Yes.
That is the fact. Ushanielewa? Na tusiseme kwamba ati serikali ilikuwa haina pesa. Serikali ilijenga expressway, imejenga expressway,
Yes.
SGR.
imejenga Thika Highway,
Wahesabu sasa.
and related infrastructure.
Yes.
Imefanya mambo mengi. Ukiangalia Talanta Stadium yajengwa kwa 44 billion. Yeah? While modernization ya hii refinery,
How much would it take?
it won't take more than 10 billion.
Bunge Towers, how many billions?
Bunge Tower imekula mpaka, yani mpaka mwisho wakasema sasa lazima wacha tuifungue.
Wacha tuifungue.
Doesn't the government see the need for it to have back its refinery? It doesn't see the benefits.
I don't think so. I don't think so. Kwa sababu kama wangekuwa wana fikra hiyo, right now they could have invited bids for PPP to be able, public private partnership, waje wa modernize the refinery and then somebody operates it for maybe 10 years,
Public private partnership, yeah.
Yeah.
20 years, and after that they can rerun it back to the government.
What fresh benefits would especially the people of Mombasa received if the refinery was reinstated?
First of all, there was a whole economy in that area.
True. They keep.
24-hour economy was operating in Magongo because of the refinery. Ushaona? Skilled manpower ilikuwa yapatikana pale refinery because somebody working in the refinery is not an ordinary employee. Kuna watu ambao wameretire sasa from the refinery and they cannot be employed anywhere.
Yes.
Ushaona? Number four, we are losing an opportunity to train our people. Number five, mafuta yakisafishwa hapa, it is cheaper than
Kusafirisha.
Yes.
kusafirisha, kwa sababu kama sasa yale ambayo yalikuwa yanatolewa Turkana yalikuwa yasafirishwa mpaka India, alafu yaregeshwe tena Kenya.
Yakasafishwa alafu yanarudi yale huko yake.
Yarudishwe Kenya.
Yanarejeshwa tena Kenya. Ushaona? So we have lost that opportunity. Na pia in terms of government revenues, in terms of county revenues, pia zimekwisha. And that was a significant contribution to the economy of the country and the economy of Mombasa.
Nafikiri hilo limekwisha. Linda Mwananchi, Linda Ground.
Linda Mwananchi, Linda Ground. Sisi tunataka chama chetu kishikamane. We need Both factions to come together and build a strong ODM.
Kwa hivyo uko kwa fence pia?
It is, siko kwa fence.
Uko wapi?
Niko kwa ODM.
Ipi?
Si ODM, si mimi nakwambia niko kwa ODM.
Ipi? Si
Fence ipi?
Eh.
inalinda mwananchi,
Fence ipi?
Mm.
nalinda ground.
Fence ipi? Hakuna fence katikati. Sisi tunataka ODM moja.
Ambayo sasa imegawanyika vipande viwili.
Haijaganyika.
Si kuna linda ground na linda mwananchi.
Party leader si ni Oburu.
Mm.
Party leader yuko wapi?
Ni Oburu. Chair ni Gladys Wanga.
Party leader yuko wapi? Party leader yuko wapi?
Yuko juzi amezungumza.
Wapi?
Alikuwa mgonjwa lakini juzi amezungumza akiwa Kisumu akicheza
Oh, akiwa wapi?
Mm.
golf.
Oh no, alienda ground. Ni sawa.
Ushasikia?
Kwa hivyo chama mnakiimarisha vipi?
Mm. Mm.
Maanake kuna swala la zoning pia ambalo kwamba liko. Wewe, are you for zoning ama open skies?
Mimi niko open skies.
Mm.
Oh.
Mambo ya zoning, wajua sisi ndiye tutachaguliwa kwa kuhudumia wananchi.
Yes.
Ushaona? Ukienda kwa zoning, ukienda kwa open skies, mwisho utakutana na wananchi.
Mm.
Ushaona? Kwa hivyo hata ukipitishwa na zoning, wananchi wakiwa hawakutaki, hawakutaki tu.
Mm. Kweli.
Kweli.
Okay.
Kwa hivyo we need to build
UDM mtu wake, ODM mtu wake. Wacha ka mgongane.
Watu wachague.
wacha wakagongane ndio wapigane.
Mm.
Hata kama wao UDA, unajua pia UDA hapa Mombasa na Pwani walifufuka baada ya kwa na broad based.
Mm.
Ah. Oh.
Otherwise kabla hapo ulikuwa hakuna mahali usikia kuna UDA Mombasa.
Alikuwa okay.
Ulikuwa usikii mahali katika pwani ambako kuna UDA.
Baada ya broad based
Baada ya broad based ndio wakaamka.
Ndio katamba.
Yes.
bado ni useneta ama term mbili zimetosha?
Ni senator. Bado wananchi bado wanaambia ni hudumu kama senator.
Mm.
Unajua ukisema huu sana mi yani napata mashaka mheshimiwa seneta. Senti zetu hatuelezi na kwa kwenda, alafu wewe bado seneta.
Mm.
Pesa zipi ambazo leo zinakwenda? Na tumekwambia ukisoma ripoti zetu za kueleza kwamba hizi pesa zilitengwa kujenga activity hii na haikufanyika.
Mm.
Najua mimi sina polisi na pingu za kuja kushika mtu.
Mm.
Nyinyi si tuliwaona mkishika watu?
Mimi sikuwako katika grupu hili.
Sisi tuliwaona mnawakimbiza.
Mimi
Pale kwa gate.
sikuwako katika grupu ile. Na pia wajua pale ni bunge la Senate.
Yes.
Mm.
Kwa kuja akiingia mhalifu utangojea polisi.
Oh, yule ni mhalifu.
Ni mhalifu sasa.
Oh.
Alikuwa ni mhalifu kwa sababu amekauka.
Alikuwa mmoja wenyu.
Mm.
Amekeuka. Alikuwa si mmoja wetu.
Mm.
Yule ni governor.
Alikuwa ni governor amekiuka amri ya Senate na Senate imetoa amri ya kumshika.
Mm. Mm.
Sasa na si huwa mnatoa ripoti, bwana gavana fulani amedinda kuja, kamkamateni
Ashikwe na polisi.
Mm.
mtuletee. Si hizo mnatoa hizo na fine mnapiga
Tulikuwa tumesema hivyo, lakini sasa kwa vile alikuwa pale pale karibu, ikaamuliwa kwamba ashikwe.
Mkaamua mumshike mwenyewe.
na maseneta.
Mm.
Hakushikwa na senator.
Mm.
Aliambiwa kwamba ashikwe aletwe.
Mm.
Ushasikia? Ndio maseneta wakatoka kwenda kuhakikisha kwamba ameshikwa.
Yes.
Lakini hakuna senator alikuwa na uwezo wa kwenda kumshika yule.
Okay. So kauli yako ya mwisho kwa yule ambaye kwamba anakusikiliza.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kwanza tumeona kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa, japokuwa tuna uwezo wa kufanya mambo mengi, hatujaweza kufanya na kutoa huduma za kisawasawa, na tumeweza kuongeza mgao wa fedha unaokuja katika kaunti ya Mombasa.
Mm.
Mwaka gani wa kifedha? Mwaka huu?
Mwaka jana 25-26 tuliweza kuleta about 8.5 billion
From the
from the previous amount which was about 7-8 billion.
Okay.
Tuliongeza karibu 500 million.
Okay.
Na this year also tutaongeza tena.
Mnaongeza ngapi? Ngapi?
Ile ninio kara bado haijapitishwa, haijaletwa bungeni kwa kusoma, kwa sababu ilikuja tukaisimamisha kwa sababu magavana walikuwa wamesusia kuhudhuria vikao vya Senate.
Yes. Okay. So na nyinyi mkawapiga pindi.
Shaona. Na hivyo tukasema kwamba hatutazungumza haya maswala mpaka watakapokubali kuja hapa.
Oh.
Na wiki iliyokwisha waliweza kukubaliana, wakasema kwamba tutakuja, tume withdraw hizo ninio bila ya masharti yote, na tutahudhuria vikao vya Senate kama ambavyo imeamrishwa na katiba. Kwa hivyo wiki hii nafikiri kesho tukirudi tutapitisha ule mswada wa Division of Revenue ambao serikali kuu ilitaka county zipate 420 billion. Lakini sisi kama kamati ya fedha ya bunge la Senate tumerecommend serikali kuu ilete kwa kaunti zetu 454 billion. 54 billion, yeah.
454, that is 30 plus kwa juu.
Yeah, 30 plus, kwa sababu last year walileta 415 billion. Kwa hivyo mwaka huu wamesema wataongeza 5 billion, lakini tukasema 5 billion hazitoshi kwa sababu tukiangalia mishahara kuongezeka, kwa sababu unajua kila mfanyaji kazi ana entitlement ya salary increments every year, anapata kiwango fulani cha nyongeza mshahara kulingana na contract yake au kulingana na terms zake za service.
Cha nyongeza ya mshahara.
Kwa hivyo hiyo 5 billion haitoshi hata kulipia hizo nyongeza za mishahara, na pia sasa kuna nyongeza nyingine ambazo zitakuja. Kwa mfano budget inasema ile SHA itaongezeka kwa about 1.2% ama 1.5%. Ile ya nyumba pia itaongezeka 1.5%. Kwa hivyo hizo zote zikiwekwa pamoja, tunaona kwamba hiyo 454 billion itaweza kuhudumia kaunti zetu kwa njia nzuri zaidi. Kwa hivyo zikiongezeka na Mombasa pia itaongezewa.
Okay. Itaongezeka. Asante sana Mheshimiwa Seneta kwa kuja. Ni hivyo. Wewe nenda kajukumike. Tunakutakia kila la heri kwenye shughuli zako za.
Asanteni na poleni kwa kuchelewa kidogo.
Ya pole tutazungumza.